Sisi Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam tunachukua fursa hii ya maonyesho haya ya 49 ya kibiashara ya kimataifa hapa Sabasaba kama fursa muhimu ya kuweza kuonyesha shughuli ambazo zinafanywa ndani ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Na hivyo kwa ujumla wake kwetu sisi kama jiji hili ni jukwaa ambalo kimsingi linaeleza kwa kina kazi ambazo zinafanywa na serikali kwa maana ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Baadhi ya kazi hizo ambazo kimsingi zimekuwa na tija na manufaa kwa wananchi ni kuonyesha namna ambavyo tunatekeleza miradi yetu kwa kupitia mapato yetu ya ndani. Tunayo miradi kadhaa ambayo kimsingi imetekelezwa kwa mwaka huu wa fedha uliopita. Lakini kizuri zaidi katika maonyesho haya ya 49 tunavyo vikundi vya wajasiriamali ambavyo ni zao la uwezeshaji wa kiuchumi kwa wananchi kupitia mfuko wa asilimia 10, kwa maana ya asilimia 4 kina mama, asilimia 4 vijana na asilimia 2 watu wenye ulemavu. Na utaona ukipita ndani ya mabanda yote haya wajasiriamali hawa wanaendelea kutoa ushuhuda wa mafanikio makubwa ambayo wameyapata kupitia uwezeshaji huo. Tumeona wafanyabiashara hawa au wajasiriamali hawa baadhi yao wameweza hata kufanya biashara nje ya nchi, na haya ni mafanikio makubwa ambayo kimsingi awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza nguvu kubwa katika kuwakwamua kiuchumi. Na hivyo niweze kuchukua nafasi hii kwanza kuwapongeza wajasiriamali kwa kutumia fursa, lakini mbili kuendelea kusisitiza na kutoa wito kwamba mikopo ya asilimia 10 inaendelea kutolewa kupitia dirisha ambalo limefunguliwa kwa mfumo wa kibenki. Vikundi zaidi ya 945, lakini tunaamini kuna wananchi ambao wako kwenye makundi haya wengi ambao kimsingi wanaendelea kujitokeza, na sisi milango iko wazi. Lengo ni kuhakikisha kila mwananchi ndani ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ananufaika na fursa ya mikopo ya asilimia 10. Lakini lengo pia ni kuhakikisha kwamba sasa wananchi hawa moja, wanakuza uchumi wa kaya, wa familia, lakini mbili kuwa sehemu muhimu ya uchangiaji wa pato la taifa. Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kupitia asilimia 10 ya mapato yetu ya ndani umelenga kumkwamua mwananchi kiuchumi, umelenga kumkwamua mwananchi na kumfanya awe mchangiaji katika pato la taifa. Lakini kipaumbele chetu ni kuhakikisha sasa kwamba tunaanza kujenga mazingira ambayo yatamnyanyua mjasiriamali kutoka kwenye biashara ya chini awe mfanyabiashara mkubwa na hatimaye kuwa sehemu sasa ya mlipaji kodi au walipaji kodi wakubwa, ambayo sasa tafsiri yake ni kwamba wafanyabiashara hawa baada ya ulezi huo kutoka mfanyabiashara wa chini mpaka mfanyabiashara wa juu, tunaamini kupitia kodi ambazo sasa watakuwa wanalipa zitakwenda kwenye miradi ya maendeleo ambayo tunaitekeleza. Tunayo miradi mingi ambayo tunaitekeleza kama miradi ya afya, miradi ya elimu, ujenzi wa barabara, ununuaji wa vifaa tiba na madawa kwenye mahospitali yetu. Lakini focus yetu au mwelekeo wetu sasa kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaelekea nao ni kuanza kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ambayo itakuwa ni kielelezo kikubwa. Ujenzi wa mahospitali makubwa ambayo kimsingi yatakuwa na standard ambazo kimsingi yanaweza sasa kukidhi matakwa ya utalii wa afya kwa maana ya medical tourism, lakini kuwa na barabara bora na nzuri ambazo zitawezesha wananchi sasa kutoka sehemu moja kwenda nyingine kufanya shughuli zao za kimaendeleo, lakini kuhakikisha mashule yetu yanakuwa na vifaa na maabara ambazo watoto wetu watatoka na elimu na elimu ambayo ni bora. Kwa hiyo utaona mnyororo wa uwezeshaji wa mwananchi kiuchumi hauishii kumwezesha mwananchi peke yake, unajikita katika kuhakikisha mwananchi huyu mwisho wa siku anakuwa ni mfanyabiashara mkubwa, anachangia pato la taifa na baadaye kupitia kodi.
Tunaweza tukatekeleza miradi mikubwa ya kimaendeleo ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.